Neno kushirikishana na kushirikiana kwa shughuli za kijamii hata za kifamilia hatuwezi kufanya kwa sababu tuna kesi mahakamani, kwa sababu tuna migogoro. Hatuhitaji hii ardhi tulikuta na tutaiacha. Kama tatizo ni ardhi, hebu tuzungumze. Ardhi isababishe mimi na wewe tusisalimiane. Watoto wetu wataona haya, mimi na wewe tukitangulia, watoto wetu wataendeleza, kwa sababu baba ndivyo alikuwa anafanya. Yeye ni mtu wa kesi na yeye ni kesi, anasema nimechukua kiatu cha baba. Sasa hasara tunaleta, tunakosa umoja na mshikamano katika masuala mzima ya maendeleo. Nendeni mtafakari somo na yale yote yaliyozungumzwa leo yana maana sana katika maisha yetu, yana maana sana katika maisha yako wewe mwananchi, yana maana sana wewe ndugu wote wanaolumbana na kuendesha kesi mbalimbali na kutafuta ushindi. Somo hili kwako lina maana sana. Nenda kakae chini wewe na familia yako mjadiliane upya. Lakini unaruhusiwa kuendelea na kesi vile unavyoona inafaa, lakini jukumu letu sisi tumemaliza. Mimi kama kiongozi wenu kuwaleta waheshimiwa leo, shughuli za mahakama zimesimama, zimehamia hapa kwetu toka asubuhi. Wamekwambia mahakama ya wapi, mahakama ya wapi, mpaka mahakama ya wilaya kwako hapa. Hawa hapa. Kwa ajili ya kuwasikiliza, kuwapa elimu. Ni heshima ya hali ya juu. Hawa ndugu, hawa viongozi wamewaheshimisha. Kumuona Bwana Marwa wilayani sio kazi rahisi. Lakini leo tunamuona tu, si huyo hapa, si ndio? Sasa kamkute yuko pale. Ule kwenda wilayani ni rahisi, jengo tu ukiliona, eh? Ulinzi kwanza wa pale mbele mpaka upite umuone, ni kazi rahisi. Heshima hii lazima muone kwamba mmeheshimishwa. Yaani jione nyinyi ni wafalme katika ardhi hii ya Buturi leo. Ninalifanya hili kwa kuonyesha kwamba mahusiano ni mazuri zaidi kuliko mali tulizo nazo. Unaweza kuwa na mali ng'ombe, mali ardhi, mali pesa, mali magari, lakini kama hauna mahusiano hauwezi ukakaa na viongozi kama hawa. Huwezi. Kwa uwekezaji kwenye mahusiano ni kuwaleta kwenu mpate huduma. Huduma hiyo inafuata misingi ya sheria. Unapopatikana na hatia huko utake unapingana na sheria mbele yao, wanaona mbona anatoka kwa mwenyekiti wa halmashauri, sasa huyu mwananchi wake anatufanyia hivi, mwenyekiti atatuelewa? Wanaangalia mahusiano. Sasa tafakarini kwanza kabla hatua hiyo. Mheshimiwa Marwa, eneo letu hili tuna changamoto. Tulikotoka palikuwa pabaya zaidi, na tulipo ni pabaya kidogo. Tunapotaka kwenda ni kuzuri zaidi. Zamani shughuli za kimahakama zilikuwa zinaleta shida sana kwa sababu ya umbali. Na hata leo yawezekana kesi nyingi mahakama kama ya Nyabrongo sio Binju, pengine usipate watu wengi kwa sasa kwa sababu ya umbali na jiografia. Badala yake kesi nyingi zinaishia kwa watendaji wa vitongoji, kwenye vijiji na watu kumalizana. Na uzoefu, hata mtu akiiba hapa sasa hivi ukimpeleka Kinesi, akiwekwa lock up, kesho yake akishathibitika, akishapewa tu mali yake, hataki kuendelea na kesi, hana hela ya kuendelea kila siku aende mahakamani. Anaona kwamba hiyo hela nitatoa wapi, nishapata mali yangu, kwa hiyo nikae kimya. Alafu ushahidi unakosekana, mwizi anarudi kijijini. Mwingine anakuambia bwana, mimi nikitoa ushahidi familia wataniua, mimi nishapata mali yangu, siendi tena, nitatengwa. Kwa kuna hofu kutokana na mazingira tunayokumbana nayo. Hii ndio maana nilizungumza na wewe siku ya sheria mwaka uliopita kuomba kuwepo na mahakama ya mwanzo kwenye kata hii pale karibu na kituo cha polisi. Nakushukuru kwa sababu ulinielewa. Tumeshiriki michakato mingi sana. Ndugu wananchi, sasa hivi kila kitu watu wa Makongoro pale walishatoa ardhi, walishakuja kwa paona, maelezo wote walisha submit. Tusubiri kumuona jaji kiongozi. Nilizungumza naye kwenye simu.
Kumwelekesha habari hiyo, akaniambia alipokea swala letu linashughulikiwa. Sasa lini tukakae mezani ili iweze kuingizwa kwenye kumbukumbu ya serikali na lini tunaweza kutengeneza. Kuna ni hatua nzuri ambayo mimi na yeye tutaenda kuzungumza, atatusaidia, mahakama tutaipata. Kata Nyamagaro pia kuko na changamoto kama hii, nayo ipo kwa utaratibu huu huu. Kwa kuna mahakama mbili ambazo tuna mpango wa kuzijenga, tunaendelea kuomba na kuleta ushirikiano. Jiografia hapa ni mbili sana, ukianzia Kisumu, Kuibuse, Marasibora, Kukona, Kuruya, Nyamaguku na kuja mpaka Miko huku, maeneo haya yote huduma hiyo haipo hapa. Kwa tukiliweka hapa itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yote haya ameruhusu yawepo. Yeye ameanzisha ule msaada wa kisheria, Mama Samia Legal Clinic. Zile clinic ya kisheria inatembea kila mikoa. Na ameruhusu wenzetu hawa kutoka ofisini kwenda kuwafuata wananchi, kutoa elimu kwa kushirikiana na viongozi waliopo. Wameruhusu, mama ameweka utaratibu huu akijua kwamba kuna taratibu za kisheria watu wanahitaji, lakini gharama ya kufata huduma hiyo hawana. Yote tunafanya kwa sababu mama ameruhusu. Mipango mizuri tulio nayo hivi sasa ni kusogeza hiyo huduma katika ardhi hii. Niwaombe Wanabuturi, pamoja na maele mengi sana ambayo ameshafanya mama ndani ya ardhi yetu, tuendelee kumuunga mkono ila tukamilishe yale tunayohitaji kuyafanya. Chama cha Mapinduzi wameshakubaliana, wamesema yeye ndiye anakwenda kugombea urais. Sasa wananchi, ni zamu yenu. Niwaombe mumkubali arudi aendeleze haya mazuri tuliyokuwa nayo. Uzuri ni kwamba tuko